Asante wanahabari. Kwa jina naitwa Mohamed Mbaruku, mwenyekiti wa tawi la Yanga Tegeta Kibaoni. Siku hii ya leo ya tarehe 5 tumekuja kwenye kituo hiki cha watoto ambao wanaishi katika mazingira magumu kwa ajili ya kuleta kile ambacho tumejaliwa. Ni sehemu ya wanayanga wa Tegeta Kibaoni, kwa sababu tawi lina wanachama wengi. Tumeweza kujichanga kidogo tulichokuwa nacho, tukaangalia, tunajua kwamba wahitaji ni wengi, lakini kwa leo tukaamua kuja kwenye tawi hili la watoto yatima ambao wanalelewa mazingira haya basi haya. Kwa hiyo tunaomba zawadi ndogo tuliowaletea wapokee. Tunajua mahitaji yao ni mengi, tutayafanyia kazi kwa sababu sisi ni sehemu ya wananchi na tuko ndani ya wiki ya wananchi. Ni kawaida yetu kufanya hivyo, japo wale wenzetu wanakataa kwamba sio wananchi, lakini ukweli ni kwamba unapozaliwa Tanzania wewe moja kwa moja ni mwananchi. Kwa hiyo mimi ninachotambua kwamba wote ni wananchi na tupo kwenye wiki ya wananchi, na kauli mbiu yetu ni build, build, build. Makombe yaendelee. Asanteni sana.
Kwa jina naitwa Salma Kada, ni mwana Yanga. Mimi ni mwekezaji wa tawi letu la Yanga. Imekuwa hii ni wiki ya mwananchi. Kama mnavyojua kauli mbiu yetu sisi wana Yanga. Na sio tu wiki hii, yani siku zote ndo tunafanya hivyo. Kwa hiyo leo tumeamua kuja kuwatembelea watoto wetu yatima, kuja kutoa kile tulichonacho. Tumekuja kuwaona hapa Tegeta. Tumeshafanya ambacho tumejaliwa, na Mungu alivyokuwa mkubwa tumefika tu hapo. Mambo watoto naona kila mtu ni mwananchi. Yanga, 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 Yanga. Ndio mjue kwamba Yanga ni mwananchi halisi. Kwa hiyo kila mtu, hata ukibisha sio mwananchi, wewe ni mwananchi tu, wewe ni mwana Yanga tu. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu tumeshaweza kutoa zaka yetu, na pia tumefurahi, tumepokelewa vizuri na wenyeji wetu na watoto kiujumla. Kwa hiyo ndio hivyo. Pia napenda kuwasihi wana Yanga, naomba ili zoezi liwe endelevu, yani sio la siku moja, yani ni kila siku, kila siku natakiwa tuwe tunafanya hivyo, sehemu ya watu wote ambao ni wahitaji, kwa sababu sisi tuko kwa watu kusaidia watu ambao ni wahitaji. Kwa hiyo sio mpaka uwe na kile kikubwa cha ajabu, chochote utakachojaliwa, sadaka ni chochote na Mungu anaibariki na kuipokea. Kwa hiyo vile unavyotoa pia unajiwekea hazina yako mwenyewe, ulinzi wako mwenyewe na familia yako na wengine wote. Pia mnakaribishwa, sisi ni wanayanga, tumeweza kufungua ofisi yetu pale kuja kujisajili. Pia tuna duka letu ambalo tunauza vitu vyote vya michezo vya Yanga na vitu vingine vyote katika klabu yetu. Duka letu liko hapo Tegeta Kibo Complex. Mnadhani ilipokuwa duka la Hussein Pambakali, watu wengi mnajua duka lilipokuwa. Kuna njia pale pale kushoto inaingia moja kwa moja mbele kidogo kama hatua 20 inakuwa inatizamana na ile hall ya masista. Utaona tu ni duka kubwa sana. Karibuni watu wote kutoka Mwenge kuja huku. Pia tuna duka letu lingine ambako linatizamana na Kibo Complex ambalo pia utapata jezi zetu. Karibuni sana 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 sana. Tuendelee mshikamano na kauli yetu mbili, Beauty, beauty, beauty. Makombe yaendelee. Sisi always ni washindi, nyuma kurudi ni mwiko, tunasonga mbele na haturudi tena. Yema mbele, nyuma mwiko. Tunawapenda wanayanga.
Haya. Dogo, come close, come, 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 come.
Naitwa Adam Ramadhani Ali au Dito, ni katibu wa tawi la Yanga Tegeta Kibaoni. Tumekuja mahali hapa Life Orphan Home kwa ajili ya kurudisha fadhila zile ambazo tumezoea wananchi kufanya mahitaji maalumu, kuwaona watoto yatima, kusafisha mahospitali. Ila leo tumekuja kwenye kituo hiki cha watoto yatima kilichopo Boko Basiaya hapa Dawasco kwa ajili ya kurejesha fadhila kwao na pia kama ibada kwetu sisi wananchi, kwa sababu ndio kawaida yetu, hasa katika hii wiki ya wananchi ambayo huwa tunafanya haya mambo kila mwaka kwa kuwatembelea watu tofauti tofauti, vituo tofauti tofauti. Kwa msimu huu tumeamua tukichague kituo hiki cha watoto yatima cha hapa Dawasco ili kutimiza hilo lengo la wiki ya wananchi. Kwa hiyo na tumekuja kuwaletea kauli mbiu pia ya Beauty Beauty ya msimu huu. Lengo kuu kuhamasisha Na kuwaonesha kile wananchi tunachokifanya kwa wananchi wetu, wananchi wenzetu. Kwa hiyo tunayafanya mambo sehemu nyingi. Kwa msimu huu tumeamua tuyafanye hapa Boko Dawasa.
Kwa jina naitwa Makata Ali Makata, ni kwa niaba ya uongozi wa kituo cha kulea watoto yatima New Life Orphans Home, kinasema asante sana kwa msaada wenu katika siku hii ya kilele ya wananchi. Tunashukuru sana, isiwe ni mwanzo, ila hiyo ni mwanzo na kuendelea, sio mpaka hiyo siku ya wananchi ndio tuletee msaada. Tunashukuru sana kwa niaba ya watoto na uongozi, tunasema asanteni sana. Karibuni New Life Orphans Home. Kituo kipo Boko Dawasa, kushuka Dawasa, ulizia kituo cha kulea watoto yatima, utafikishwa mpaka kilipo. Tunashukuru sana.